Ni aje watu, ni aje watu. Leo naongelea kitu moja yenye imekuwa ikihappen sana kwa society. Umeona wasee wanakosana, wasee wanauana. Eh? Imekuwa tu a very sad state. Na wasee wanabonga story ya mental health sana. Na sijui nani anachukulia story ya mental health seriously. Nani anajua mental health ni nini? Juu wasee wanaumia huku nje. Wasee wanadie, wasee wana commit suicide, wasee wanauana. And it's all about mental health ya wasee. Na mental health inaenda down because of the fact that vitu haziko poa. Hakuna balance kwa life. Mtu anaona mashida, hizo mashida zina pile up within, zina pile up hapa, na mtu anaona the only way out ni either nijimade ama nitoe mtu mwenye nafikiria ananiletea hizo shida. Simple solutions. Na lazima tu discuss story as a country. Sijaona ikipewa focus kwa news, sijaona ikipewa focus kwa mapepa. Ni story inaongelewa ikipita, inaongelewa ikipita, but I think tunafaa kuipatia some focus, sababu tusipo hii society haitakuwa in a few years. Naona saizi kila kitu ni politics, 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 tubonge politics. But what about mental health? Nani ako na time ya kupatia mental health some focus na tuidiscuss na watu waielewe na tujaribu kuambia wase what can you do to prevent sad situations, sad scenarios. For me, I think it's something, one, the government should take up as something very key. People are stressing out here. People are mentally unstable. Juu hakuna job, juu hakuna, unajua hakuna food, watoi wanataka kusoma. Cost of living imeenda too high. Mtu anashindwa atafanyaje. So mtu anatafuta easy way out. Watu wanajaribu kuiba. Watu wanajaribu kufanya mascam. Na mtu akishindwa anafanya nini? Anamada watu, anajimada, anamada wife, anamada watoi. Watoi wenye wako innocent kwa hii situation yote. So for me, I think mental health is something we are not giving the focus it deserves as a country. But for you as an individual, what can you do? One, balance yourself. Balance yourself. Achana na peer pressure. Acha kujaribu kushika watu wengine. Ishi within your means, kitu ya first. Jaribu kuseek inner peace, mental peace yako. Three, acha kufanya shida yako iko shida ya kila mtu. Take a step back. Achana society, achana pressure ya society, achana pressure ya Instagram, achana pressure ya kutaka kuishi kana nani. Ishi venye wewe unaweza, ishi venye God amekubariki uishi. Na kama wewe ni partner ya mtu, kama wewe ni wife, kama wewe ni hubby ya mtu, acha kujaribu kumfanya aishi life yenye hawezi. Na mimi sema kama imeshindikana, achana nayo. Usilazimishe kitu. Juu hiyo kulazimisha ndio inaleta hizi ma depression, ndio inaleta wasee kutojiamini, wasee kutafuta a simple way out. Na a simple way out leads to what? Mental depression, mental instability. Then that's where mental health comes in, and that's where people lose it. So for me, my request is one, to the government. Please, let's take mental illness very seriously. Otherwise, hawa voters wenye mnapigania, hakutakuwa na society after elections. Juu watu watakuwa wamefika mwisho. Secondly, to families, to married couples, support each other. Na watu wenyu ni wa innocent, wacheni kuweka part of your problems. Their blessings, take care of them. Number three, as an individual, live within your means.
Acha kujipeleka penye hauwezi fika. Live within your means. Na kama imekataa, achana nayo. I think that's very, very important because of your mentality. Your mentality is key. Your mentality is key. Your inner peace is key. I think tukianzia hapo, then we can take the next step and the next step. Positivity always is what I always say, and I'm telling you today, keep it positive, because that's the only thing that you can do for yourself, then for the rest of society. Positivity. Let's check our mental health. Let's check our mental health for the sake of our society, for the sake of the future of our society. Peace. Hey, niongelee.